Ile IGA ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria watamfanyia boarding pass, watachukua mzigo wake, watauweka stika, wataupakia kwenye ndege, watasafisha ndege, watashusha abiria, watashusha mizigo. Swali linakuja, je, pale uwanja wa ndege masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na nani? Yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Basi tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko. Masuala ya usalama yapo. Je, pale uwanja wa ndege kodi ya forodha inakusanywa na nani? Inakusanywa na TRA. Wako pale uwanja wa ndege. Na mimi nimesema ni mwenyekiti wa mashirika ya umma yako 298. Mamlaka ya viwanja vya ndege ni moja kati ya shirika tunalosimamia.